Anasema bwana, hata cheza kama wewe, naye Mungu atacheza kama yeye. Asubuhi njema ipo pote pale ulipo msikilizaji. Ndio maana niliyatanguliza pale kwa kusema kwamba mindset yako inakaa namna gani. Mindset. Ya. Hii ni chemsha bongo kwamba mindset na attitude. Attitude yako unapokuwa, unakuwa na attitude ya namna gani? Mindset yako inakaa namna gani? Ni sumaku ya mafanikio. Mindset yako na attitude yako ni sumaku ya mafanikio. Hakika ukikuwa hii vitu ambavyo mimi nakuelezea kwamba ukisimama navyo vinaweza kusaidia sana, vitakutoa, vitakuweka mahala, ya vitakuweka mahala. Vitu vitatu vitakavyokubeba sana kwenye safari ya kuilinda na kuboresha afya yako msikilizaji, asubuhi hii, kwa sababu mindset yako ni very important sana. Akili ya kukusaidia kuishi maisha marefu, uwezo wa kuishi kwa subira. Wewe inakuwa mtu ambaye una patience kubwa sana. Uwezo wako wa kuishi kwa subira unaweza kusaidia sana. Yaani wewe ni mtu ambaye vitu hata vikikaa vinakwama, unakuwa na patience fulani, unakuwa na subira fulani. Kitu cha pili, uwezo wa kuwa mstahimilivu. Unakuwa mtu ambaye ni mstahimilivu sana. Huo uwezo ukiwa nao utakusaidia sana. Na uwezo wa kuwa mwelewa. Wewe ni mtu ambaye ni mwelewa, unaelewa elewa mambo. Yaani vitu visiwe vinakupita tu kwa sababu wewe huna uelewa. Ya? Hata maandiko yanasema kwamba watu wangu wanakosa wanapotea kukosa maarifa. Maarifa ni very very important sana. Kuwa mtu ambaye kila wakati unatafuta maarifa na itakusaidia sana. Na unapotafuta maarifa inakuza mindset yako, mindset na attitude yako ya ni sumaku ya mafanikio. Leo hii nionyeshe mtu ambaye amefanikiwa, nitakuonyesha mtu ambaye ameweza kuwa na mindset ya kutaka kufanikiwa na attitude yake inaendea pale. Kwa sababu wakati mwingine vitu vinakuwa vinakwama kwama namna hiyo, vinakuwa namna hiyo, vinakuwa namna hiyo, vinachelewa wakati mwingine. Ndio maana nimezungumza kuhusu masuala ya kuweza kuwa na subira. Wakati mwingine vitu vinakuwa namna hiyo, vinaenda kombo kombo. Ndio maana nimezungumza swala lile la kuwa mstahimilivu. Persistence, ya persistence, ya. Nakumbuka wakati fulani na nilikueleza kwamba one of the quotes ambazo mimi nimeiandika quote na naipenda sana kutokea tangu nikiwa shule ya upili kuzungumza. Na nilikuwa naeleza hata wanafunzi wenzangu kwamba na imenibeba kwa miaka mingi sana. A progressive person learns from the past, does not live there. You can learn from your past, from the past or what your parent went through, what your grandfathers went through, your forefathers. A progressive person learns from the past. He does not live there. Live in the present time. You are living today, but you cannot accommodate. Anticipate the future. You are not waiting for that future to come into your doorstep, but you are proactive and you go for it. That's the spirit. Uwezo wa kuishi na subira, uwezo wa kustahimili mambo. Yani wewe unastahimili mambo. Ai, uko na perseverance sana. Uko na wewe ni mvumilivu. Ya, wewe ni mtu wa subira. Wewe ni mtu ambaye una mstahimilivu. Persistence yako, perseverance yako inakaa namna gani? Na una uwezo wa kuelewa mambo. Hiyo ndio chemsha bongo ya asubuhi ya leo. Na hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa.